Deeper than my feet could ever wander, and my faith.
Hello and welcome again to today's Swahili lesson. In this lesson, you are going to learn how to talk about your house in Swahili. Don't forget to repeat after me. Karibu. Nyumba yangu, which means my house. Nyumba yangu inapatikana Obuasi. Iko umbali wa mita 200 kutoka barabara kuu. Ina fence ya ukuta mrefu wenye rangi ya njano. Ina vyumba vitatu vya kulala, sebule kubwa, chumba cha kulia, jiko na bustani. Katika vyumba kuna samani kama vitanda, kabati, meza, viti na vioo. Chumbani kwangu kuna kitanda, kabati, shelf yenye vitabu, redio na televisheni. Jikoni kuna kabati za jikoni, majiko, jokofu, kisu, bakuli, sufuria, kibao cha kukatia, vijiko, sahani na vingine. Chumba cha kulala kina meza kubwa na viti 6. Sebuleni kuna makochi, televisheni, feni, meza ya kioo na zulia la rangi nyekundu. Kwenye bustani kuna maua, miti na mabenchi ya kupumzikia. Ninapenda nyumba yangu kwa sababu ni safi, kubwa na nzuri. Orodha ya misamiati, which means list of vocabularies.